Wengi wetu tunamfahamu mburudishaji Jamie Foxx. Kama hukumfahamu kupitia filamu, basi umemfahamu kupitia muziki wake na wengine kupitia uchekeshaji. Huyu ni moja ya nyota wachache waliodumu kwa muda mrefu tena kwenye tasnia mbalimbali. Kuanzia mwezi wa 4 mwaka 2023 kulikuwa na kiza kwenye maisha ya mwigizaji huyu, na hii ni baada ya taarifa kutoka kuwa nyota huyu amekimbizwa hospitali haraka baada ya kupata dharura ya kiafya. Haikupita muda, watu wakapata kufahamu kwa uchache kuwa mwigizaji huyu amelazwa na dharura yake ni kubwa, ambayo bila uangalizi mzuri anaweza kupoteza maisha. Hivyo ulimwengu mzima ulikuwa ukisubiri tamko rasmi kutoka kwa familia au kwa msemaji wake ili kujua nini kinaendelea kwa mpendwa wao. Jambo la kushangaza ni kuwa hakuna tamko rasmi lililotoka. Badala yake, mtoto wa Jamie Foxx aitwaye Cory aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa baba yake alipata dharura ya kiafya, lakini kutokana na uangalizi mzuri anaendelea kupata ahueni. Kumbuka hiyo ilikuwa ni mwezi wa 4, lakini mpaka kufikia mwezi Julai hakukuwa na taarifa ya wazi, na hii ilifanya watu kuongea mambo mengi sana kuhusu hilo. Wapo waliohusisha tukio hilo na jaribio la mauaji, kwa kuwa Jamie Foxx alidaiwa kuanika siri kubwa ya moja ya wanamuziki wakubwa duniani ambaye anaaminika kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Lakini wengine wanadai nyota huyu alifanyiwa cloning, yaani huyu tunayemuona mtaani hivi sasa si Jamie Foxx tunayemfahamu. Je, nini ukweli kuhusu hili? Ni jaribio la mauaji au ni tatizo la kawaida la kiafya? Na je, mtu huyu aliyehusishwa na jaribio la mauaji ni nani? Ili kufahamu haya yote, tuende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Pia nikukumbushe kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, kisha nitumie ujumbe kuwa umenifollow, halafu mimi nitakutumia salamu hapa hapa Bongo Fasta. Baada ya kusema hayo, wacha nijitambulishe. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Yawezekana kwenye utangulizi nimeongea mambo mengi kwa pamoja, lakini usijali, Justin Shedi ni mtaalam, ni master, ni mkufunzi katika mambo haya, na kubwa zaidi najua unachotaka. Hivyo nitaeleza jambo moja baada ya jingine, halafu mwisho wa siku wewe utanipa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Nimegusia kitu kinachoitwa cloning. Sasa kwa wale ambao hawajatazama video yangu kuhusu human cloning, nitaelezea kwa kifupi, halafu ukitaka kujua watu maarufu wanaodaiwa kufanyiwa cloning, utaingia YouTube kisha utaandika human cloning Bongo Fasta na huko utapata taarifa kamili. Sasa human cloning kwa lugha rahisi ni kutengeneza nakala ya binadamu, yani kopi ya binadamu. Yani unamchukua binadamu kisha unatengeneza nakala yake ambayo inafanana kila kitu na ile original. Habari hii imekuwa kubwa sana kwenye ulimwengu wa burudani, hasa Hollywood, ambako inaaminika Illuminati na vyama mbalimbali vya siri huwachukua watu maarufu na kuwafanyia cloning, yaani kutengeneza nakala zao, kisha yule mtu original anafichwa na ile nakala inaletwa kwetu mashabiki, tukidhani ni mtu yule yule tunayemfuatilia. Ghafla unaanza kushangaa mtu aliyekuwa anajiheshimu anabadilika na kuanza kufanya mambo ya ajabu kama kuvaa kishetani au kutoa kazi za sanaa zenye ajenda za Illuminati au Freemason. Sasa kwa kuwa baada ya kuumwa kwa muda mrefu bila maelezo yoyote ya kina, ilidaiwa kuwa Jamie Foxx amefanyiwa cloning, yani huyu tunayemuona si Jamie Foxx tunayemjua, na hii ni kwa sababu aliongea baadhi ya siri zinazomhusu P Diddy ambaye kwa muda mrefu amekuwa akidaiwa kuwa moja ya vinara wa Illuminati hasa katika tasnia ya burudani huko Hollywood. Mpaka sasa najua swali kubwa akilini mwako ni je, Jamie Foxx aliongea siri gani hiyo hata akataka kuondolewa ulimwenguni? Okay, turudi mwanzo. Kwa miaka mingi P Diddy amekuwa akihusianishwa na mapenzi ya jinsia moja na amedaiwa kuwa kila mwaka amekuwa akiandaa pati ambazo amekuwa wakiziita Flavor Camp, na pati hizi zimekuwa zikihusisha wanaume tu, ambapo katika pati hizo watu hufanya mapenzi ya jinsia moja. Lakini pia kumekuwa na tuhuma kuwa P Diddy amekuwa akiwatafuna hata vijana wadogo kwa ahadi ya kuwatoa kimuziki. Na mmoja ya watu waliowekwa kwenye listi hiyo ni mwanamuziki Usher Raymond, ambaye wakati anaanza muziki alienda kuishi na P Diddy nyumba moja kwa mwaka mzima. Wanamuziki wengi pia wamekuwa wakihojiwa kuhusiana na pati hizi za P Diddy, lakini wengi wamekuwa wakisita kuongelea kwa kina.
Sasa ishu inayofanya iaminike kuwa Jamie Foxx alifanyiwa jaribio la mauaji na P Diddy ni baada ya video kuanza kusambaa mtandaoni, hasa TikTok, ikidaiwa kuwa Jamie Foxx aliweka wazi ukweli kuhusu pati za P Diddy ambazo zinahusisha wanaume tu. Jambo hilo lilikuwa kosa kubwa ukizingatia madai ya P Diddy kuwa kinara wa Illuminati, na kwa wasiomfahamu P Diddy ni mtu mwenye nguvu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Amekuwa kwenye tasnia kwa zaidi ya miaka 30 na amestahimili vipindi vyote hivyo tangu kipindi cha mauaji ya Tupac na Biggie, wakati muziki wa hip hop ulikuwa umezingirwa na mambo ya ghasia pamoja na mauaji ya kila wakati, na mpaka hivi sasa bado yuko kwenye game. Inadaiwa kuwa mwanamuziki huyu yuko connected sana, akiamua jambo lazima liwe. Katika hoja nyingine, inaelezwa kuwa matatizo ya Jamie Foxx yalianza wakati wakiwa kambini wakirekodi filamu ya Back in Action akiwa pembeni ya mwigizaji Cameron Diaz. Japo hakuna taarifa rasmi ya nini kilimsumbua, lakini fununu zilidai kuwa alianza kupanic na kuonekana ni mtu mwenye stress. Kadri muda ulivyozidi kwenda, mambo yalizidi kuwa magumu na haikupita muda baadhi ya crew akafukuzwa kazi. Haikupita muda, Jamie Foxx akaanza kuumwa na akawa akipewa matibabu huko huko kambini. Lakini ghafla hali ikazidi kuwa mbaya, ikalazimu apelekwe hospitali kwa uangalizi maalum. Baada ya taarifa hiyo kuvuja, vyombo vya habari vikaanza kufuatilia kujua kuna nini hasa kinaendelea. Wapo waliomnyoshea kidole Diddy, lakini wapo waliosema kuwa Jamie Foxx alipata kiharusi yani stroke, jambo lililofanya ashindwe kuona pamoja na kupooza sehemu ya mwili. Na hii yote ilitokana na kwamba alilazimishwa kuchoma sindano ya chanjo ya corona. Imedaiwa kuwa waigizaji wengi wamekuwa wakilazimishwa kuchoma chanjo hizo ili wapate kuigiza katika nafasi zao. Wanaokataa huanza kufanyiwa fitina na kukosa kazi Hollywood. Na mmoja wa waigizaji waliopitia hilo ni mwigizaji na mwanamuziki Ice Cube, ambaye alidai alipokataa tu kuchoma chanjo alianza kupitia visa ili akose kazi. Sasa Jamie Foxx baada ya kuchomwa chanjo, inadaiwa damu ilianza kuganda na hatimaye ikamsababishia stroke. Kwa wakati wote huo hakukuwa na taarifa rasmi kutoka kwa familia wala uongozi wa Jamie Foxx ili kuelezea ni nini kinaendelea, isipokuwa tu binti yake alikuwa akitumia mitandao ya kijamii kutoa taarifa mbalimbali na wakati mwingine kukanusha baadhi ya fununu. Jambo hili liliwakasirisha baadhi ya mashabiki ambao walijihisi wana haki ya kupata taarifa rasmi. Lakini pia wengine walianza kumshutumu binti huyo kwa kutoa taarifa za uongo ya kwamba baba yake ametoka hospitali, wakati ilidaiwa kuwa nyota huyo alipelekwa kwenye moja ya clinic zinazowasaidia watu waliopitia kiharusi au majeraha ya uti wa mgongo. Baadhi ya watafiti walidai kuwa ni wazi kuwa nyota huyo anaumwa sana, kwani hata rekodi yake ya kuposti mtandaoni ilipungua sana. Jamie Foxx anafahamika kwa kupenda kuposti picha mtandaoni, ambapo kwa mwezi Februari aliposti mara 42, mwezi Machi ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya kuumwa aliposti mara 25, lakini mwezi April na Mei aliposti mara moja tu kila mwezi. Hii ilionyesha kuwa mwigizaji huyo yuko katika hali mbaya kiasi kwamba hawezi hata kupost. Mwezi Julai, Jamie Foxx alitokea hadharani akiwa kwenye boat akipromote kinywaji chake, lakini pia alionekana sehemu nyingine kadhaa. Lakini mpaka leo hakukuwa na taarifa rasmi ya nini kilitokea. Watu wengi wamebaki na maswali. Je, nini maoni yako kuhusu hili? Wakati unaniandikia maoni yako, wacha nitume salamu. Salamu zangu zikufikie Convict. Salamu zangu zikufikie Weusi SB. Salamu zangu zikufikie Amadi Ndikumana. Salamu zangu zikufikie ANC. Salamu zangu zikufikie Juma wa kwa Bibi kutoka Green City Mbeya. Salamu zangu zikufikie wajina Justin Kibet Juma kutoka Nairobi. Salamu zangu zikufikie Elias Mugala kutoka South Africa. Salamu zangu zikufikie John Martin. Salamu zangu zikufikie Aaron John. Na salamu zangu za dhati zikufikie mrembo Grace Petra. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.